Haya, tunaendelea inshallah na aya 46 ya Surat Ankabut, na utaona kwamba Mwenyezi Mungu anakuambia ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, lingania watu katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mema. Sawa? Na ikiwa ni hivyo, ina maana lazima pawepo majadiliano yenye manufaa baina ya dini mbili. Kitabu chenu kinasema nini? Kinasema hivi na hivi na hivi na hivi. Hebu niambie maana yake nini isipokuwa kitabu chetu? Kama nyinyi mngelifuata vitabu vyenu kama vilivyo bila kupunguza au kuzidisha, kwa sababu unafungua Injili leo katika kitabu chochote kile njiani utakuta sentensi zao. Mimi siiti aya wala sipendi, kwa sababu aya ni maneno ya Mwenyezi Mungu na aya imeandikwa na watu, sawa? Imeandikwa nani? Imeandikwa na watu akina John na Peter na nani, sawa? Na hawa hawajaishi na Isa alayhi salam, kwa hivyo hana asili katika dini, isipokuwa vitabu watu wanaelezea. Na ukichukua Injili kuna Red Letter Bible. Red Letter Bible, kila yale maneno aliyosema Isa alayhi salam mwenyewe yameandikwa kwa khati nyekundu. Mimi nataka mtu kama atafanya uchunguzi akachukua zile nyekundu tupu akapima na Qur'ani, ataona namna gani ilivyokubaliana, yako karibu sana pamoja na Biblia. Biblia Barnabas iko karibu zaidi, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam Ahmad ametaja vitabu ambavyo vinapigwa vita hawataki, wametoa na kuzidisha, na utakuta inaanza aya namba 8, sio aya, sentensi namba 8 sio aya, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Tuipe heshima neno aya kwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu, sawa? Type 1 mpaka 7 iko wapi? Anasema wamekaa watu wa nini mbalimbali, madhehebu mbalimbali za nini na mawaziri wao na nini, wana ministers na nini of different denominations na nini, 50 hao wamekaa wamechunguza, wameona kwamba haya kutoka 1 mpaka 7 ni interpolation au sijui nini, ongezwa mizidishwa, kwa hivyo wametolewa, wameanza hapa. Sasa hivyo nyinyi kitabu mnakaa mkakusanyika nyinyi binadamu wangapi sijui katika mapristi wakubwa wakubwa, mkasema tunatoa hii kwa sababu haina asili katika dini, tunatoa hii. Hiyo leo ile hii miungu mitatu ile Mungu Baba, Mungu nini, sasa hivi vitabu vingine wameshatoa. Nasema tunaaibika sisi katika nini? Katika Qur'an hatukashi wala taqulu thalatha intahu, na sisi tuko tu Mungu watatu, Mungu, na hatuna hoja za kubishana kwamba Mungu hawezi kuwa mmoja kwa watatu na watatu kwa mmoja. Sawa. Kwa hivyo hoja za kujadiliana zipo nyingi kutokana na vitabu akina Ngariba na kina Kawemba na Kimazinge na wao wote baba yao Mzee Deedat na mtoto wao Zakir Naik amekuja hivi karibuni kutoka India na yuko mpaka sasa. Hao wote ukitizama mihadhara yao, nimesikiza sana mimi sana mengi sana, utaona kwamba hawatoi Uislamu katika Qur'ani isipokuwa kuthibitisha mwisho tu. Wanatoa Uislamu katika vitabu vya wao hivi. Katika Taurati sinakwambia ni hivi, hadi ni maana yake. Wapi ndani ya Taurati imesema kwamba mimi Kristo, yani mtoto wa Mungu? Wapi katika Taurati imesema kwamba niabuduni mimi? Hakuna. Lakini ziko ni yeye Baba aliyenituma, aliyenituma na si mtume. Kwa hivyo ikiwa majadiliano billati hiya ahsan, majadiliano yatakuwa mazuri, utaona kwamba wanakwenda wenyewe katika nini? Katika Uislamu. Na ndio kwa maana utaona Uislamu namna gani unavyokuwa sasa hivi sehemu za uzunguni huko Marekani, uzunguni, hakuna dini inokuwa kwa spidi kubwa kama dini ya Uislamu, kwa sababu wanakuja kuona Uislamu. Ahmed Deedat siku moja alisema, tumekaa tunauliza watu njiani, what is Islam? What is, anasema I don't know, I don't know, sijui. Katika wengi aksari ya watu huko uzunguni kwa wanapita hawajui, kwa sababu kalima haijafika kwao. Leo tutasema tupigane na vita, lakini tusiwalinganie kwa dini, tumefikisha ujumbe hatujafikisha. Kwa hivyo utaona kwamba aya kama hii inatuambia tuwalete katika haki, tuwainue, taala, upandeni juu ili mfike katika haki, mko chini kabisa. Na Qur'ani imeitwa muhaiminan alayhi, yani Qur'ani iko juu. Kinachotaja Qur'ani ukiona kama yale katika vitabu vya zamani, basi ujue kwamba yale ndio yalikuwa sahihi yenye asli kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiona yanapingana na Qur'ani, basi yale ndio yaliongezwa na kupunguzwa na kuzidishwa na kubadilishwa. Mpo hapo. Kwa hivyo hapa tukiendelea Katika aya hii waqulu amanna, nasemeni tumeamini, billadhi, yale ambayo unzila ilaina, yaliyoteremshwa kwetu, wa unzila ilaikum, na yaliyoteremshwa kwenu. Yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu yana tofauti? La. Kama mtafata yaliyoteremshwa kwenu mtakuta kwamba mko katika haki katika Uislamu, lakini mnafuata yaliyosemwa na watu wakiongeza maneno na kupunguza, ili wafanye nini? Wainunue dunia kwa thamani ndogo, kwa thamani ya akhira yao, starehe ya akhira yao, yashtaru bihi thamanan qalila, wamebadilisha, yuharifuna alkalima an mawadhihi, wanafanya tahrif na kubadilisha katika sehemu za nini, wakabadilisha katika yao, wakaita maneno yao, wakaongeza na kupunguza. Kwa hivyo hapa ikiwa ni hivyo, wa ilahuna wa ilahukum wahid, Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja, wa nahnu lahu muslimun, sisi tumesalim amri kwa Mwenyezi Mungu. Ama nyinyi mkitaka kuendelea na kufuru yenu na kusoma maneno ambayo Peter ameleta katika vitabu vyao, nani huyu nani Paulo ameleta na kuongeza vitabu 27 katika vitabu 73 au 66. Kuna Protestant na Catholic, hawa wanaamini 66 vitabu vyao, hawa wanaamini 73 na hivyo saba. Je, nyinyi mnapotaka kutoa kiapo kwa kipi? Kitabu 66 au 73? Vitabu yani books wao ni kama sura sisi, Surat al-Fatiha, Surat al-Baqara. Je, mnataka mmuulize Mkristo yote, mkitaka kuapa utapa kitabu chenye Injili yenye vitabu 66 73, na hivyo saba nyie hamviamini, maana kitabu kile chote mnakitoa nje out, au sio? Mnaamini 66 wenyewe akina Protestant. Na kwa hivyo sasa hawa wanasema la, hivi vitabu saba ambavyo vinaitwa Apocrypha. Hii Apocrypha ni vitabu ambavyo ndani yake mna ukweli, ndani yake na mna uongo, lakini sisi hatujathibitisha kwa ukamilifu kwamba, kwa hivyo imetoa question mark, alama istifham. Kwa hivyo Biblia ina walakini. Leo nitatembea dunia nzima, kontinenti zote, chukua vitabu vya zamani mpaka vya leo, Qurani zote kusanya za duniani, mweke katika msikiti mkubwa, halafu mlete maulamaa inshallah 100,000, halafu wapitie vitabu vyote vya Qurani. Kama watapata harufu moja iliyobadilika, kama watapata harufu, sio neno, harufu moja iliyobadilika katika Qurani, hawezi kupata. Hii dalili kubwa tosha, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeteremsha hii Qurani ni utajo huu mkumbusho, na sisi tunaenda kuhifadhi. Na wewe ukitizama katika sura ya Anbiya na sura nyinginezo imetajwa kisa cha Nabii Ibrahim, imetajwa kisa cha Nabii nani na nani, halafu lakini mwisho kwa kumalizia visa vyote conclusion yake inasema nini? Utaona kwamba conclusion yake hata unaposikia mwisho wa Ayub, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani dhur wa anta arhamur rahim. Na Ayub alisema mimi ugonjwa umenikamata na wewe mwingi wa rehema, fastajabna lahu, tukamjibu, fakashafna ma bihi min dhur, madhara yake yale yote tumemuondoshea, wa atana ahlahu, na tukampa ahli yake, wa mithlahum ma'ahum, na kama hayo kutoka kwetu, min indina wa dhikra lilabidin. Halafu kataja Ismail wa Dhannun idh dhahaba mughadiban, Yunus ibn Matta akaondoka na kighadhibika, afanada fi dhulumat, aliporushwa baharini kapiga kelele la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, fastajabna lahu. Halafu kisha hapo anafuatia akina Zakaria, halafu anakuja tena walati ahsanat farjaha, na yule aliyohifadhi utupu wake Bibi Maryam kwa kumzaa Isa. Aya, baada ya kutaja mitume wote na Ibrahimu na Dhannuni na nani, hapa mwisho asema hii ndio umuhimu mnaposoma Qur'ani, visa vya mitume, ikiwa shuara, ikiwa safati, ikiwa anbiya, ikiwa sura hii, ikiwa hii, tazama mwisho wake kuna lengo ndani yake. Lengo la sura ya Anbiya, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika umma zote zilizokutaja ni umma mmoja, wa ana rabbukum, basi viwili tu.
Wote watu ni watu niliowaumba mimi na mimi Mola wao, wa ana rabbukum fa'budun, yani aniabuduni. Khalas, shamaliza. Inna dina inda Allah Islam. Kwa hivyo unaposoma aya kama hii katika Surat Anbiya, baada ya kutaja visa vya mitume yote, na mimi nataka kila mmoja atizame sura mbalimbali, alafu atizame. Tumezungumza tulipokuwa tunasoma Surat Shuara, wa inna rabbaka lahuwa al-azizur rahim, yani ufunguo password ya Shuara, wa inna rabbaka lahuwa azizur rahim, anaanza kisa cha mtume mwingine. Wa inna rabbaka lahuwa azizur rahim, anaanza kisa cha mtume mwingine. Wa inna rabbaka, anaanza kisa cha mtume, kama kwamba kisa chote kinatembea kwamba nini, na Mola wako ujue kwamba ndio Aziz mwenye nguvu, hakuna anaweza kumshinda, lakini jua nguvu zote zafanya atakavyo, anafanya kila kitu kwa rehema. Na hapa Surat Anbiya, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, wote toke Adam mpaka kiyama saa, wa ana rabbukum, na mimi Mola wenu fa'budun. Kwa hivyo hapa umma wote ni mmoja. Tai vipi Qur'ani isitupe amri na maelekezo kwamba nini kwamba wala tujadilu ahli kitabi illa billati ahsan, wameniharibia vitabu vyangu, wamefanya hivi hawa, pigeni vile asio singeli. Kwa hivyo la, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, jadiliana nao, maskini wamepotezwa, shetani kafanya kazi yake, na mimi nataka warudi katika dini yangu, au sivyo? Kwa hivyo tunaposoma aya kama hii, inshallah na kesho tutaipitia tena mbio, tutafunga hapa inshallah kwa hii, wa nahnu lahu muslimun, na sisi tumesalimu amri kwake. اللهم أمتنا مسلمين والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعف عنا، اللهم تجاوز عنا، اللهم الطف بنا، اللهم ارحمنا، اللهم ارزقنا حسن الخاتمة والقبول. أبدنا على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.